Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante. Kama kawaida basi Top 5 Media ni kukusanulia zile habari kali na nzuri usizozifahamu. Na leo tupo katika upande wa sports tukienda kuangalia usajili ule uliokamilishwa na klabu ya soka ya Aston Villa inayoshiriki ligi kuu nchini England, ambapo usajili huo si mwingine ni timu ya soka ya Aston Villa imemsajili mchezaji wa Kitanzania anayefahamika kwa jina la Mbwana Ali Samatta kwa muda wa miaka 4 na nusu. Ifahamike kwamba dau la Mbwana Samatta ilikuwa ni paundi milioni 8.5 ambao ni sawa na bilioni 9 za Kitanzania. Sasa baada ya Mbwana Samatta kusajiliwa, Watanzania wengi wanaenda kuangalia ni game zipi atakazoenda kuzicheza ama ni mechi zipi ambazo ataenda kukutana nazo katika ligi kuu England, maana watu wengi wana timu zao kule England. Ukiangalia watu wengi wanashabikia Manchester United, Liverpool, Chelsea, Arsenal, Man City huku na kule. Basi leo Top 5 Media tunaenda kukusanulia zile mechi kali kubwa ambazo Mbwana Samatta anaweza akapata nafasi ya kucheza akiwa na timu ya soka ya Aston Villa. Ifahamike kwamba Mbwana Samatta siku ya tarehe 28 mwezi huu wa kwanza mwaka 2020 anaweza akapata nafasi ya kucheza na Leicester City katika nusu fainali ya Carabao Cup. Baada ya hapo basi Samatta tena tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2020 Aston Villa itavana na Tottenham Hotspur wakiwa nyumbani. Kwa hiyo Mbwana Samatta pia anaweza akapata nafasi ya kucheza na Tottenham Hotspur. Hamna mtu asiyejua Tottenham Hotspur wapo chini ya Jose Mourinho. Baada ya kucheza hiyo tarehe 16 mwezi wa pili, basi tarehe 14 mwezi wa tatu mwaka 2020 Aston Villa itacheza na Chelsea ama itawakaribisha Chelsea nyumbani. Kama Samatta akipata nafasi ya kucheza dhidi ya Chelsea, atakuwa ameweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza dhidi ya Chelsea. Na hiyo mechi itakuwa ni big sana na Watanzania wengi wataiangalia. Je, wewe utakuwa ni upande wa Chelsea ama Aston Villa? Mimi sijui, jibu na wewe. Baada ya hapo basi tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2020 ikiwa ni ligi inaelekea ukingoni ukingoni, basi Liverpool watawakaribisha Aston Villa katika uwanja wa Anfield. Na ifahamike kwamba Mbwana Samatta ana historia nzuri sana na ule uwanja wa Anfield pale, maana akiwa na timu ya soka ya Genk ama timu yake ya zamani iliyokuwa inashiriki ligi kuu Jupiter kule nchini Ubelgiji, ambapo walikutana katika mashindano ya UEFA. Mbwana Samatta alipiga bomba la goli ama goli safi kwa upande wa kichwa, alimalizia vizuri. Basi Liverpool watawakaribisha Aston Villa katika uwanja wa Anfield, na Mbwana Samatta kama atakuwa fiti basi atazima katika game dhidi ya Liverpool ambayo itachezwa tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2020. Baada hapo basi tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2020, ifahamike kwamba watu wengi wataisubiria hiyo game sana kwa hamu kuona Mbwana Samatta akivaana na timu kubwa inayoshiriki ligi kuu nchini pale England. Na tarehe 18 hiyo mwezi wa 4 mwaka 2020 Aston Villa watawakaribisha Manchester United nyumbani kwao pale Villa Park pale watawakaribisha hawa Manchester United. Na hamna mtu asiyejua Manchester United itakuwa ni lengo limetimia kwa Mbwana Samatta kuwa mchezaji wa kwanza wa Kitanzania kucheza dhidi ya Manchester United, ambapo kama atafanikiwa kupata nafasi ya kucheza atakuwa ni Mtanzania wa kwanza. Baada ya kuona hiyo tarehe 18 mwezi wa 4, basi Aston Villa watamaliza game yao kubwa ama watakaribisha Arsenal nyumbani pale, na Mbwana Samatta kama atafanikiwa kupata nafasi ya kucheza hiyo tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2020 atakuwa ni Mtanzania wa kwanza tena kucheza dhidi ya Arsenal. Hizi vilabu vyote tulivyovitaja hapa ni vilabu vikubwa sana vinavyofanya vizuri katika ligi kuu ya nchini England. Ifahamike kwamba kuna vile vilabu vidogo vidogo kama kuna West Brom, kuna vilabu vingine kama kuna pale kuna Stoke City, kuna nini. Kwa hiyo Samatta tumeenda kuvichambua vile vilabu vikubwa ambavyo watu wengi wanavifuatilia ama vilabu vyenye mashabiki wengi duniani ambapo Mbwana Samatta anaweza akakutana navyo. Kama kawaida basi tumwombee mema Mbwana Samatta, maana mpaka sasa hivi ashaweka rekodi kibao ikiwa ni Mtanzania wa kwanza anayecheza ligi kuu nchini England. Mimi sina la ziada zaidi ya kusema, usubscribe channel yetu bila kusahau kucomment, kushare na kulike video zetu. Asante sana kwa kusikiliza. Nilikuwa ni Eli. Pia tunafanya matangazo ya biashara yako, unaweza ukaandika namba hapo chini tukakufanyia matangazo ya biashara yako. Asante sana, mimi nasema bye bye.
Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongoza kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hiyo utafuatia na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.